Lewis Esambe Bandi Master ametoka wa kwanza, mega pass kwake Clifton Miheso Aisi, Clifton Miheso! Boniface Kweyu Munyendo, jezi ni mpya.
Tazama walivyopata goli AFC Leopards, ubora wake Lewis Bandi, piga pasi Nyerezi, lakini mabeki wakawa wamelala, beki wawili, beki watatu kutoka pembeni, lakini Boniface Kweyu kawa ni yeye peke yake mnyendo na nyavu. Kwa kweli akaicheza kwa ubora wake.
Kwenda kuchonga ni Kevin Owino Taiwo Odongo, mimina ndani kule mpaka ndani ya kamba zile, amepambana lakini wapi, imepigwa tobe mpaka ndani ya nyavu zake Humphrey Katasi. Ni goals galore, lakini free kick yake Kevin Owino Taiwo Odongo moja kwa moja mpaka ndani ya kamba zile, akizitetemesha kamba zake Humphrey Katasi. Alijinyoosha lakini akaambulia patupu. Alienda kule kupangua mpira ukamzidi nguvu. Baada hapo akawajaza na kuonyesha kuwa ni ufundi wangu, ni ubora wangu.
Mileto Ali Salem, unaishi kwa unachokiamini.
Anaingia tena ndani uzuri, bado Emmanuel Osoro analeta ndani cutback ile, bado Disemba Dise Kisaka Momanyi Macha kanapangua bado ni Alex Kipruto. Alex Kipruto anafunga la pili hapa. Ilikuwa ni Emmanuel Osoro akaileta pembeni, lakini shuti lake Emmanuel Macha Momanyi akapangua Humphrey Katasi, na baada hapo akaenda kumaliza tu pale pale alikuwa anasubiria kama naye subiri pishi la mchele na kujaza ndani ya kamba mchezaji yule Alex Kipruto na kuwapa goli la pili vijana wa Talanta. Shangilia kwa bora zaidi, goli lake la pili la msimu mchezaji huyu Alex Kipruto kuweza kuwapa goli la pili Talanta. Talanta mawili, Chui goli moja. Boniface Kweyu Munyendo akilingana na wachezaji Sydney Lokale Simale, lakini pia naye Victor Omune Ochami amefanya makosa tena, anapata sadaka Emmanuel Osoro, na kweli sasa anafanya dharau. Wanapata goli la tatu Talanta. Emmanuel Osoro kwa dharau kweli kweli, wamepata goli la tatu. Alikosa ile ya kwanza, goli la tatu. Walianza uzuri, ikarudi back pass ile, lakini touch yake ikawa nzito. Baada ya hapo, tazama anachokifanya Emmanuel Osoro, na maskini kweli akipata matako uliambwa atashaku msimatusi. Talanta wapo mbele, Elijah Momanyi
Wanasema ukitaka kumuua nyani basi usimtazame sura. Makosa kama haya ni makosa ambayo hayahitajiki kufanyika kwenye ligi kuu taifa la Kenya. Humphrey Katasi, childish mistake, makosa ambayo kusamewa na mashabiki wa AFC Leopards itakuwa ni vigumu. Hili za leo hii huenda ikawa kufanya mazoezi yanayotosha katika harakati ya maandalizi ya mechi kama hii.
wanaingia kutafuta la nne tena. Alex Kipruto tena na washa mshale ule pembeni kule, alikuwa onside. Alex Kipruto, touch ya kwanza, touch ya pili. Je, nani alikuwa anamlinda Alex Kipruto? Alikuwa na time and space, na baada ya hapo akajaza kitu ndani ya kimia, akifunga goli lake la pili la mchezo, lakini akifunga goli la nne kwa upande wa Talanta. Ni furaha ribo ribo, ni furaha mpwito mpwito, ni furaha chekwa chekwa kwa vijana wa Talanta. Leo huenda Menda kaangusha. Dakika 92 hizo, anaingia Victor Tiena Guero na anatisha bado, leta krosi kule, bado watapata kitu. Maxwell Otieno Dongo hatimaye anapata kitu. Maxwell Otieno Dongo anapata goli la pili na kuweka mambo kuwa 4-2.
Ilikuwa ni jitihada yake Victor Otieno Aguero, ikaletwa tena naye Luke Namanda na kaweza kumalizia kwa ubora kabisa. Strikers finish yake Maxwell Otieno Dongo na kuwapa goli la pili vijana wa AFC Leopards. Tathmini yake kijana chipukizi mbobezi wa shughuli hizi, lazimisha tanova nyingine tena. Anamali Brian Kafero Omutanyi, Leshan Olemotian nagonga mtambao ule wapanya na kutoka nje. Ilifanya udhubutu Brian ama Leshan Olemotian, ilionekana kama cross hivi, lakini
Tu akaweza kupigiwa pasi nzuri, lakini alivyoucheza alikuwa ameucheza kwa ufundi pakubwa zaidi. Safu ya ulinzi hawakuwa wanatarajia kwamba mpira utakuwa unaelekezwa kwenye lango. Nia ilikuwa ni kuleta krosi kutokana na vile ambavyo Leshan na akicheza kutoka pembeni,
Seba Sebastiano Swekesa, Firi Kevin Luke Firi Onesmus Otiala pembeni kule Stephen Bwire Mbulere, anza naye Kethi Mbali the Magician, fundi kweli kweli, Sensational Andreas Odhiambo, tafuta kulia ni Leon Levi Otieno Siago, mimina cross ya chini kwa chini, ametisha voli uzuri. Wow! Amekosa Stephen Bwire Mbulere, amemnyanyua aliyekuwa rais wa shirikisho Nick Mwendwa. Walijenga kweli kweli. Stephen
akiwa anatarajia inaletwa krosi na wakacha space kubwa baada ya kujizuia nyuma mabeki wa timu hii ya Ulinzi. Kwa basi nafasi imepatikana ya Steven Bwire kuweza kumimina, sasa atakuwa anawafokea mabeki wake. Zungumzia
pembeni kule pamoja naye Paul America Jawa. Brian Emilio Kela amekuwa na mchezo mzuri mpaka sasa. Imekewa pembeni huku Javan Omondi. Penyeza pasi Javan Omondi anaingia kwenye space nzuri. Stafford Luka Odhiambo babatiza Timothy Malaikavi. Wow. Javan Omondi.
Ujio wake Javan Omondi.
Javan! Wanapata goli Majeshi Ulinzi Stars. Ananyanyuliwa hapa Stan 001. Wametangulia Ulinzi. Ulinzi ya vijana. Ni ubora wake Javan, lakini ilikuwa ni ubora wake Javan Omondi. Timing ya kipa yule, positioning yake Bernard Jairo hakuweza kupata mpira ule, na baada ya hapo akakubali tu yaishe, kaweza kushangilia.